TV katika kipindi chetu cha kila Jumapili kimebadilika. Tunaomba radhi kwa mabadiliko yaliyojitokeza. Kipindi kitaitwa Yaliyojiri. Leo katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tunakuletea ibada zetu.
Sasa nimeelewa, mwenzenu nimeelewa.
Mtumishi wa Mungu Martha Baraka anasema amenielewa. Je, wewe umenielewa? Kipindi cha Yaliyojiri ni pamoja na neno la Mungu hapa hapa.
Ukimkubali Yesu, ukimwamini Yesu, unatakiwa kusimama imara ndani ya Kristo, kuwa jasiri, kuwa mshindi. Ndipo utakapoona ufalme wa Mungu mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Pasipo kusimama huwezi, maana dunia hii ina mambo mengi, dunia hii ina shida nyingi, dunia hii ina mateso mengi, dunia hii ina majaribu mengi. Tunakutana na mambo magumu ya kila namna. Kwa hiyo Paulo mtume anawasihi Warumi kwamba kinachotakiwa ni kusimama ndani ya Kristo, ni kuwa imara, ni kuwa na nguvu, ni kushinda dhambi. Kushinda kwa dhambi ni pale unapokuwa umesimama imara. Maana usiposimama imara hauwezi kushinda dhambi hata siku moja. Hutashinda dhambi kwa sababu huna nguvu, kwa sababu wewe ni legelege, kwa sababu wewe hujasimama katika neno, hujasimama katika pale. Utawezaje kushinda? Utawezaje kushinda? Huwezi kushinda pasipo kusimama. Ya Mungu inapokuja, wenye dhambi watakapokwenda kuhukumiwa katika ziwa lile la moto, Biblia inasema lile ziwa ni rojorojo, lile ziwa, ule moto ni mwekundu, ule moto unanata kama mlenda. Unafahamu mlenda? Mnafahamu mlenda? Mnafahamu? Mnafahamu mlenda? Linanata kama mlenda, linanata, linaenda kama mlenda wa koroga. Kwa hiyo mwenye dhambi utatupwa katika ziwa lile la moto, utaingizwa katika ziwa lile, na Biblia inasema ni milele na milele yote, ni milele. Hata shuka la mawingu, Biblia inasema hata nyota za mbinguni zitadondoka, dunia itatikisika, dunia itaharibika, dunia itakunjwa kama karatasi. Wewe unatenda dhambi hiyo, unafikiri nini? Unafikiri nini? Tubu ndugu yangu, tubu, tubu kwa Yesu, mwamini Yesu, kimbia dhambi, acha dhambi, shinda dhambi.
Watazame watu waliompokea Yesu, nyuso zao za metameta. Watazame watu waliompokea Yesu, familia zao za ng'ara ng'ara. Watazame watu waliompokea Yesu, mienendo yao imebadilika. Watazame watu waliompokea Yesu, wana amani tele mioyoni mwao. Yeye ni ngome na nguzo yetu, tena msaada wakati wa shida. Twendeni kwake kuna uponyaji, mwiteni yeye madamu yu karibu. Twenzetu kwa Yesu, twenzetu kwa Yesu, twenzetu kwa Yesu, kuna amani tele. Twenzetu kwa Yesu, twenzetu kwa Yesu, kuna uzima tele. Wakina baba twende.
Edwin Matumba, karibu. Nipo tayari kwa huduma sehemu yoyote ile, na hapa nitakuja.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika kanisa la Sinai Missions International tawi la Temboni, huku mchungaji akisisitiza kwamba tusidanganyike, tumtetee Yesu. Edwin Matungwa pia amehudumu akisema twende zetu kwa Yesu. Watu wote ambao hawajaokoka wanatakiwa waje kwa Yesu. Endelea kufuatilia yaliyojiri hapa KST TV.
Wakina dada twende, kuna ukiwa na Yesu magonjwa tupa kule. Ukiwa na Yesu wachawi piga teke. Ukiwa na Yesu matusi yachomi moyo. Mtafute Yesu madamu apatikana. Unapofunga ndoa ukiwa ndani ya Yesu, hata familia yako ikiwa ndani ya Yesu, na watoto wako wakimpokea Yesu, kamwe utogopa kitu chochote. Elimu yako ikiwa ndani ya Yesu.
Na hayo ndiyo yaliyojiri kanisa la Sinai Missions International, huku Edwin Matungwa akisema twende zetu kwa Yesu. Hakika kanisa la Sinai Missions International leo tarehe 7 mwezi huu wa 6 2020 limefarijika sana baada ya kutembelewa na waimbaji wa injili wengi, pamoja akiwepo Edwin Matungwa. Lakini pia wewe mtazamaji unayetazama na kukaribisha hapa ili uje uweze kushirikiana pamoja na sisi, kuabudu pamoja na sisi. Edwin Matungwa anakwambia
Twende.
twende zetu.
Tarehe ngapi?
Jumapili ya tarehe
Tarehe 7. Jumapili ya tarehe 7 mtumishi wa Mungu amekuja hapa na tumeabudu pamoja naye Edwin nani?
Matungwa.
Edwin Matungwa kama kawaida yake alinipa promise kwamba leo atafika ibadani mahali ambapo mkurugenzi wa habari anaabudu. Na leo nimempokea leo hapa. Vipi, umeonaje ibada leo?
Ibada ya leo kweli nimebarikiwa sana.
Ndio, ongeza sauti kidogo.
Ibada ya leo nimebarikiwa sana.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa uwepo wangu siku ya leo. Nashukuru Mungu pia kwa askofu wetu Kalinga pamoja na waumini pamoja na watu wote walionipokea. Hakika nimebarikiwa na karibuni sana. Ewe mtazamaji, karibu katika kanisa hili la Sinai Pentecost lipo Center, Pentecost Center lipo Kimara Temboni. Nimebarikiwa sana. Karibu na wewe utabarikiwa.
Asante mtazamaji wa KST TV.